Upo, tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli mmetupa umeme wa kutosha. Mwenyezi Mungu bariki sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Umeme tunao wa kutosha, lakini kuna baadhi ya watendaji naamini kabisa wanaoikwamisha serikali. Ile shule ipo karibu tu, wameniomba kompyuta, mimi nimepeleka kompyuta pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa niko kwenye ziara, nafika pale na wapelekea, wanasema tulitegemea watatuletea. Wamesema nguzo mbili mpaka sasa hivi haziwezekani, na mpaka sasa hivi wameomba muda mrefu sana, ni nguzo mbili tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kusudi wawekewe umeme, na ni shule aliyotoka mama yetu Maria Nyerere. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi langu kwa shule ile ifanyiwe ukarabati ili na yenyewe iwe shule ya kihistoria, kwa sababu ni ya historia, imemsomesha mama yetu Maria Nyerere. Lakini hata madawati, kuna wanafunzi 1000 wote wanakaa chini, wachache sana wanakaa kwenye madawati ambayo tena hayako katika standard nzuri kutokana na hadhi ya kijiji kile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata tu kwa hilo basi tutendee haki katika shule ile, ili kusudi na sisi tuwe na kitu cha historia kwamba mama yetu Maria Nyerere alisoma pale, basi na ile shule iwe nzuri na ikiwe.
Haina umeme. Meneja yuko hapo TANESCO? Shule ya msingi aliyosoma mama wa taifa haina umeme. Bila kuambia wewe katekeleze tu. Awaambie wananchi lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule ya msingi ya kusoma mke wa marehemu wa baba wa taifa, kesho mchana muda kama huu umeme utakuwa umewaka.
Piga makofi mengi sana kwa meneja wa TANESCO. Nataka viongozi wa namna hii, hakuna kulala, kazi iendelee. Shule hiyo imechakaa, pamoja na mipango ya halmashauri yenyewe ambayo waheshimiwa madiwani mnatenga fedha za kwenda kukarabati shule hizi kongwe. Serikali kuu tunawaunga mkono, huwa tunaleta fedha kwa ajili ya ukarabati au kujenga vyumba vipya madarasa. Kwa nataka niwahakikishie waheshimiwa madiwani wenzangu, simpo, shule ya mama wa taifa ni kongwe. Nyie mlioni hilo? Diwani wa hapa yupo? Diwani wa Komuge? Hiyo shule tunaifahamu? Kata ya Nyamunge. Ndio tukasema diwani wa kata ya huko. Hiyo shule tunaijua na imechakaa, mheshimiwa diwani.
Naijua.
Basi nimeshamaliza kazi. Mkurugenzi, shule ya mama wa taifa haipaswi kuwa imechakaa, mheshimiwa DC. Unajua nikudongoneze, ni kashfa nzito kuiacha shule ya mama wa taifa, shule ya mama wa taifa. Kwa hiyo mheshimiwa DC, shughulikia hilo.